Serikali inatekeleza miradi mbalimbali ya ustawi wa miundo msingi, ile ya kiuchumi na kijamii ambayo itabadili sekta mbalimbali katika kaunti ya Kisumu kuambatana na ajenda nne kuu za maendeleo na ruwaza ya mwaka 2030. Hii hapa ni baadhi ya miradi hiyo iliyotekelezwa. Na taarifa hiyo bado mtazamaji, tunaendelea kukuandalia. Tuangazie taarifa nyingine ambapo mwaniaji mwenza wa urais katika muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Martha Karua amelakiwa kwa shangwe kwenye kaunti yake ya Kirinyaga wakati wa ziara ya kukutana na wananchi ambayo pia alitumia kuwa ya kukaribishwa kwake. Na alivyokaribishwa kwake pale nyumbani, ambaye alitumia fursa hiyo mtazamaji kuzuru kaunti ya Murang'a, alihimiza Wakenya kuwachunguza viongozi kwa misingi ya yale waliofanya kubadili maisha ya wananchi na wa kawaida. Karua alizuru kaunti hizo mbili siku moja baada ya kutangaza kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga wakati wa uchaguzi ujao wa urais. Alisema muungano wa Azimio ndio unaongoza kwa kutilia maanani maslahi ya Wakenya. Viongozi walioandamana na Karua walihimiza wakazi kuunga mkono azma yake na kuhakikisha anachaguliwa mwanamke wa kwanza kuhudumu katika wadhifa wa naibu rais.
Unaweza amini ni timu gani itakuletea mabadiliko? Kama maisha ya mtu ile tumesikia kwao ni kazi haieleweki. Kama hakuna mahali mtu ameenda akafanya kazi ya kusifika, leo hii sio ataanza kufanya kazi yako.
Na huyu mama si mama tu hivi hivi, amepigania Kenya miaka mingi, ako na track record ya kupigania haki za Wakenya, na ndio sababu baba ambaye pia ako na hiyo track record wameshikana pamoja wabadilishe Kenya.
Akiwa mtoto wetu wa Ngema, eti ya kwamba ni mama wa kwanza katika Kenya mzima kuwa naibu wa rais.